Na mambo ni aje, mambo ni vipi? Naitwa K Macheni na hii ni K Macheni TV. Leo hii nimetembelea Kibaha kwa Mathias, nimekutana na shabiki mkubwa wa Yanga da African ambaye hata baskeli yake ameiremba vizuri. Cheki mwenyewe kwanza alivyovaa. Ndugu mtazamaji, yani kote ni Yanga tupu. Mambo ni aje?
Safi safi.
Uko poa?
Niko poa.
Kama kawa?
Kama kawa.
Mambo naenda?
Freshi.
E bwana, mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri sana.
Mmejipanga vizuri?
Tumejipanga vizuri sana.
Jana watani wenu wa jadi ambao Simba wamechezea goli moja na Polisi Kenya. Je, nyinyi mmejipangaje kuhusu hilo?
Sisi hata wenyewe yani tunaoshindana nao wanajua kana kwamba leo wanapigwa nyingi. Kwa sababu kikosi chetu huwezi ulinganisha na kikosi kile cha jana. Kikosi cha jana kile cha laki tano tano, laki saba, lakini sisi kikosi chetu cha mabilioni.
Maneno yako hayo?
Maneno yangu mwenyewe nasema. Na nataka kana kwamba mechi ikiisha leo, ikiisha tukutane tena.
Kwenye mpira
ushuhudie kana kwamba walipopigwa nyingi.
Kwenye mpira kuna matokeo matatu. Kuna kushindwa, kuna kusuruhu na kuna kutoa sare. Je, wewe umejipangaje?
Haya matokeo mimi najua yote, lakini matokeo ya leo ni kushinda.
Uhakika?
Uhakika, kwa sababu ya kikosi, najivunia kikosi nilicho nacho.
Bwana,
najivunia Engineer Hersi.
Inasemekana kwamba watani zenu ambao ni Simba jana walicheza kwa uangalifu kulingana na au wapinzani wao ambao ni Polisi Kenya, walikuwa wanapiga sana buti, akasema bwana, wewe tucheze kwa uangalifu ili tarehe 12 mwezi huu wa 8 hiyo wakande nyinyi Yanga. Ni kweli?
Hivyo ni visingizio, wapige buti wao maafande wale. Wale wamekuwa polisi wapige watu buti au wamekuwa mgambo. Hivyo ni visingizio, hawana timu.
Hawana timu?
Hawana timu. Mimi nakwambia.
Wewe mbona kama inaonekana Simba wamesajili wachezaji wengi sana na
hakuna, wamesajili wengi lakini wengi wa malaki laki, laki mbili, laki tatu, okota okota ile. Sagula sagula, huwezi kushindana na Yanga. Na mimi nasema hivi, hawezi kuja tarehe 12. Kabisa nakwambia hawaji Simba.
Wanakimbia?
Hawezi kuja. Kama hii tu timu ya jana wamefungwa. Je, sisi
Ah?
Tuzidi kumwomba Mungu jamani, leo Jumapili kanisani tumuombe sana Mungu. Jumapili hiyo tarehe 12 siku ya Jumatano Simba waje uwanjani. Tumuombe sana, tuingie msikitini, tuingie makanisani leo Jumapili, tuombe Mungu jamani, Simba waje hiyo tarehe 12.
Kwa hiyo ushindi ni uhakika.
Ni uhakika. Na ndio maana tutawabembeleza sana. Tutawadanganya danganya hata na vitu vizuri vizuri ili tuwavutie waje uwanjani.
Naam, ndugu mtazamaji, haya ni maneno. Hivyo unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Baraka Vyombo vya Habari.
Bwana anaitwa Baraka Vyombo vya Habari. Huyu ni shabiki mkubwa wa Da Young African. Hata akienda Ulaya yeye yupo nayo. Sina mengi na kutakia asubuhi njema.
Asante sana.